Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Ma hiya al-umuru allati yutaakkadu bad'u al-aami al-hijri biha? Hapa ndipo tunapoanza kwenye kitabu chetu kiitwacho Al-Ashhurul Hurumu Fadluha wa Ahkamuha fi Dawi Tarikhi wa Sharia, ni kwenye peji ya 25. Ni yepi hayo mambo ambayo hutiliwa mkazo uanzwaji wa mwaka wa hijiria kwayo? Ni yepi hayo mambo? Yataayanu iftitahu al-ami, huainika kuufungua mwaka bitaubatin nasuhin, kwa toba takasifu, yani toba yenye kupita ambayo mtu anaileta hali ya kukusudia kutorejea tena dhambi, toba ambayo ni yenye kukubaliwa, yani imetekeleza sharti zake. Tamhu ma salafa, toba ambayo hufuta kilichotangulia, minadhunubi, kunako madhambi, asalifa, yenye kutangulia, fil ayami alkhaliya, katika masiku ya nyuma. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema attaibu minadhambi kaman la dhamba lah, mwenye kutubia kutokana na dhambi ni kama ambaye hana dhambi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Wayataakadu aidan, na hutiliwa mkazo pia alijtihadu, kujitahidi, bibadil ami biwujuhi lmabarrati, kwa kuanza mwaka kwa aina mbalimbali za mema, wa sunufi taati, na tunzi mbalimbali, tungo mbalimbali za taa, yani aina mbalimbali za kutenda kheri, yani mtu ajitahidi katika hayo, ala aksi ma yaamaluhu, kinyume na ambacho wanakitenda alkufaru, makafiri, walfujaru, na waovu, walfusaqu, na wahuni, fi awali sanati rumiyati, katika mwanzo wa mwaka wa Kirumi, yani mwaka huu tunaosema wa miladia. Kipi ambacho huwa wanakitenda mwanzo wa mwaka? Min iftitahiha bizina, kuna kukufungua mwaka kwa zina, wa shurbil khamri, na kunywa ulevi pombe, walmuharramati, na kutenda yenye kuharamishwa, badala an yuhasibu anfusahum, badala ya kuzihesabia nafsi zao, yani kuangalia ambacho wamekifanya ili warekebishe, wayandamu ala ma farratu fihi, na kujutia juu ya ambayo wamechupa mipaka ndani yake. Mtu ambaye hayupo kwenye Uislamu akaingia kwenye Uislamu na ambaye anatenda mabaya akatubia kutokana na hayo, watu hawaangalii, watu wanawaza pashipashi na mengineyo katika ambayo hayana maana. Muislamu hatakiwi awe hivyo. Muislamu anatakiwa ajipambe na ajipange na kutubia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na yale ambayo ameyafanya mabaya, na kujipanga kutekeleza faradhi na kuzidi kutenda mambo ya kheri katika aina mbalimbali. Hal yajuzu at-tahni'atu bidukhuli al-aam al-hijri, je, kuna juzu kupongezana kwa kuingia mwaka wa hijri, yani mwaka wenye kunasibika na miezi miendamo? Ikhtalafa al-ulamau fi dhalika baina al-ibahati wan-nadbi, wamekhtalifiana wanawazuoni katika hilo baina ya uhalali na usunna. Yani je, jambo hili ni sunna au ni halali tu linafaa lakini sio sunna? Ni ipi hukumu yake? Faqala al-Qadhi Najmuddin Shafi'i, akasema al-Qadhi Najmuddin Shafi'i, lam ara li ahadin min ashabina kalaman, sijaona kwa yoyote katika ashabu zetu, yani katika wanawazuoni wa madhhabu ya Imamu Shafi'i, ashabul wujuhi, kalaman, sijaona maneno fi tahniati bil idi, kuhusiana na kupongeza kwa idi, yani hawajazungumzia masala haya. Wal awami, na miaka, wal ashhuri, na miezi, kama yafaluhu annasu, kama wanavyofanya watu. Yani anakusudia jambo hilo wanaozuoni hawalizungumzii, hawajalizungumza, yeye hajaona kulizungumza kwamba hili hukumu yake ni ipi au hii ni hivi. Sio maana yake watu walikuwa hawafanyi, anazungumzia kwamba hawajalizungumzia kwenye vitabu.
Lakin naqala al-Hafidhu al-Mundhiri, lakini amenukuu al-Hafidhu al-Mundhiri an al-Hafidhi al-Maqdisi, kutoka kwa al-Hafidhi al-Maqdisi, annahu ajaba an dhalika, kwamba hakika yeye amejibu kuhusiana na hilo, bi anna an-nasa, kwamba hakika watu lam yazalu mukhtalifina fihi, hawajaacha watu kuwa ni wenye kukhtalifiana ndani yake. Walladhi arahu, na ambalo ninaliona, annahu mubahun, ni kwamba hilo ni mubah, la sunnata fihi wala bid'ata, hakuna usunna ndani yake wala ubid'a. Yani watu wanakhtalifiana, je, ni sunna au ni mubah? Yani ni halali tu ambalo hakuna thawabu, au unapata thawabu ndani yake ukimpongeza mtu, na yeye ambalo ameliona, yani kauli yake, kwa sababu yeye ana haki ya kutohoa kauli kwa sababu chini ya Imamu Shafi'i, yani anatohoa kauli chini ya Imamu Shafi'i, anasema ambalo ninaliona ni kwamba ni mubah, sio sunna na sio haramu. Waqala Sheikh Zakaria al-Ansari, na amesema Sheikh Zakaria al-Ansari, bi annaha mashru'atun, kwamba hilo la kupongezana ni lenye kuwekewa sheria. Jambo lenye kuwekewa sheria ni kwamba imekuja hukumu kwenye sheria au imepokelewa kwenye sheria kutajwa jambo hilo au kufanywa na mfano wa hivyo. Wanaqala Sheikh al-Faqih Abdul Hamid Ash-Sharawani, na amenukuu Sheikh Faqih Abdul Hamid Ash-Sharawani fi hashiyatihi, katika hashia yake, ala Tuhfatil Muhtaj, juu ya kitabu kinachoitwa Tuhfatul Muhtaj, an ba'dhi mashayikhihi, amenukuu kutoka kwa baadhi ya mashekhe wake, sunniyat tahniati, usunna wa kupongezana au usunna wa kupongeza, bil idi, kwa siku ya Idi, wa nahwihi, na mfano wa siku ya Idi, minal ami, kunako mwaka wa shahri, na mwezi, ala almu'tamadi, tukienda na kauli yenye kutegemewa, yani kama vile kumwambia mtu Jumaa mubaraka, Jumaa saida, au yaumu jumaa said, au yaumu jumaa mubarak, au kumwambia mtu Eid mubarak, Eid said, Eid maqbul, au am jadid maqbul, am mubarak, na mfano wa hivyo. Hili anazungumza kwamba amenukuu kutoka kwa baadhi yao kwamba ni sunna, yani kumwambia mtu kama hivyo unapata thawabu kwa sababu unatia katika kifua chake furaha, na hilo ni katika ambayo yanavutia thawabu. Akasema ni kwa kauli yenye kutegemewa kwenye madhhabu, ni kauli mu'tamad, sio pamesemwa tu. Ma'al musafahati, pamoja na kupeana mikono, sio kusemeana tu, yani pia inasuniwa kupeana mikono. Initahadal jinsu, zikiambatana jinsi, zikiwa moja jinsi, yani mwanamme kwa mwanamme, mwanamke kwa mwanamke. Fala yusafihu rajulu almar'ata, basi asimpungie mkono, asimpe mkono, sio asimpungie mkono, asimpe mkono mwanamme mwanamke, yani wasipeane mikono mwanamme na mwanamke. Alajnabiyata, mwanamke ambaye ni wa kando, yani mwanamme asimpe mkono mwanamke ambaye nafaa kumuoa. Wala aksuhu, wala isiwe kinyume chake. Wayusannu an yad'u lahu, na inasuniwa muombe dua, binahwi, kwa mfano wa kumwambia taqabbala Allahu minkum, Mwenyezi Mungu akukubalieni, ay al-a'mala salihata, yani akukubalieni matendo mema, au wa ahyakumullahu liamthalihi, Mwenyezi Mungu akuhuisheni kwa mfano wake. Yani ikiwa ni mwaka, Mwenyezi Mungu akuweke hai mpaka mwaka mwingine, ikiwa ni mwezi, Mwenyezi Mungu akuweke hai mpaka mwezi mwingine pia uwepo. Wa kulla amin wa antum bikhairin, au kumwambia mtu hivyo. Kwa hiyo ukiambiwa kwa mfano Eid Mubarak, unamwambia kullu amin wa antum bikhair, Eid yenye kubarikiwa kila mwaka, unamwambia wa antum bikhairin, na ilhali nyinyi ni wenye kuwa kwenye khairi, yani wazima na mfano wa hivyo. Haya ni katika maneno ambayo ni mazuri kumwambia mtu baada ya kupongezwa. Khatima, au unaweza pia ukamwambia mtu Eid Said, halafu ukamwambia kullu amin wa antum bikhair pia. Na vizuri pia yule ambaye anaambiwa na yeye amuombee dua huyu, kama kwa mfano kumwombea dua kwa kumwambia taqabbalallahu minna wa minkum na mfano wa hivyo. Khatima, kihitimisho, yani mwisho wa kitabu, anamalizia kwa kauli hii. Qala al-Hafidh Abu al-Faraj Ibn al-Jawziyyi, ya ajaba, ajabu iliyoje, kaifa anisa bidunya mufariquha, vipi ameliwazika kwa dunia mwenye kufarikiana nayo, akaliwazika na aliyomo ndani yake.
Wa amina nara wariduha, na akajiaminisha na moto mwenye kupita kwenye huo moto. Yani kila mmoja atapita juu ya moto kwa kupita kwenye sirati, hapana budi. Vipi anajiaminisha? Na ilhali akijiaminisha akaja akaingia pabaya, atakuja kuanguka na kuingia motoni pengine, na lau atakufuru huyo ataingia motoni moja kwa moja, hapana budi. Kaifa yaghfalu man la yughfalu anhu, vipi anaghafilika na ambaye hasahauliwi? Yani vipi unajisahaulisha kuhusiana na uwepo wa Mwenyezi Mungu ambaye yeye Mwenyezi Mungu hapasahauliwi kutokana na yeye, yupo, unamhitajia, anakusaidia katika haja zako na atakuhesabu kutokana na ambayo unayatenda. Kaifa yafrahu bidunya man yawmuhu yahdimu shahrahu, vipi anafurahi kwa dunia ambaye siku yake inavunja mwezi wake? Yani kile ikienda siku mwezi wako unapungua. Wa shahruhu yahdimu sanatahu, na mwezi wake unavunja mwaka wake. Kila ukienda mwezi huwa mwaka wako umepungua. Wa sanatuhu tahdimu umrahu, na mwaka wake unapunguza umri wake. Yani kila mwaka ukienda unapungua umri wake. Vipi unafurahi? Na wengine wanaweka happy birthday. Happy birthday wapi? Happy birthday sio jambo la sunna kama wanavyodhania baadhi. Hilo ni hususia kwa Mtume, sio sisi. Wewe unafurahi wapi na wapi kwa ajili ya happy birthday? Kaifa yalhu man yaquduhu umruhu ila ajalihi, vipi anapumbazika ambaye unamsukuma umri wake kumpeleka kwenye kifo chake. Umri wake unamkokota kumpeleka kwenye kifo chake. Vipi anapumbazika kwa mambo ambayo hatakiwi ayafanye. Wa hayatuhu ila mautihi, na uhai wake unamkokota na unamsukuma kumpeleka kwenye mauti yake. Vipi huyo anapumbazika? Ikhwani, enye ndugu zangu, ad-dunya fi idbarin, dunia ipo katika kutoa mgongo. Yani dunia ni kana kwamba wewe umesimama na dunia ni kana kwamba ni mtu yuko mbele yako amekupa mgongo na anaenda mbele. Wewe umesimama, yeye anaenda mbele. Kila muda ukienda anazidi kuwa mbali na wewe, kwa hiyo anatoweka mwisho, ndiyo makusudio. Wa ahluha minha fi istiktharin, na watu wa dunia kunako hiyo dunia wamo katika kujikithirisha. Kutokana na hiyo dunia wamo katika kujikithirisha, yani wanajizidishia mambo yanayohusiana na dunia, mali na mfano wa hivyo. Wazari'u fiha ghaira tuqa, na mwenye kupanda ndani ya hiyo dunia kisichokuwa ucha Mungu, la yahsudu illa nadam, havuni isipokuwa majuto. Qala Luqmanu libnihi, amesema Luqman al-Hakim kumwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, ewe kitoto changu, likulli insanin baitani, ana kila mtu nyumba mbili, baitun shahidun wa baitun ghaibun, nyumba yenye kuwepo na nyumba yenye kutoweka. Fala yulhiyannaka baituka alhadir, basi isikupumbaze nyumba yako yenye kuwepo ya sasa, alladhi fihi umruka qalilun, ambayo ndani yake umri wako ni mchache, isikupumbaze. An baitika alghaibi, ikakuepusha na nyumba yako ambayo haipo, yani ipo mbali, ndio makusudio, haipo hapa duniani, sio haipo moja kwa moja, ambayo ipo mbali. Alladhi umruka fihi tawilun, ambayo nyumba ambayo hiyo iliyopo mbali umri wako ndani yake ni mrefu, yani utaishi muda mrefu huko akhera. Fa fi akhir hadha alami, basi katika mwisho wa huu mwaka, wa maa bidayati amin jadidin, na pamoja na mwanzo wa mwaka mpya, jariyun hariyun, yani inastahiki an yujaddida almuslimu taubata, aikarabati muislamu toba, wathabata ala taati llahi, na kuthibiti juu ya kumtii Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo ilivyoandikwa kwenye kitabu, lakini vizuri, yani ndio tufanye hivyo. Kila mmoja ambaye anacho kitabu chapa hii ya mwanzo afute neno fahariyun, hayo maneno ya mwanzo afute yote, abakishe fahariyun, iwe nasomeka hivyo. Kwa hiyo kuanzia mwanzo hapo fafi, kuanzia hapo afute mstari mzima mpaka mwisho, abakishe hilo neno hariyun kuendelea mbele. Halafu hiyo hariyun aiunganishe na fe, iwe fahariyun.
Basi inastahiki an yujaddida almuslimu, akarabati muislamu, at-taubata, toba, wathabata ala taati llahi, na kuthibiti juu ya kumtii Mwenyezi Mungu, wa tarki ma harrama Allahu, na kuacha ambayo ameyaharamisha Mwenyezi Mungu, min alaqwali, kunako maneno, wal af'ali, na vitendo. Walinaakhudh maa bidayati alami aljadidi almau'idhata. Hivi ndivyo ilivyo kwenye chapa ya mwanzo niliyoitoa, lakini hili neno maa bidayati alami aljadidi tupige mstari lote tufute yani, na dhali kwenye neno walinaakhudh tulitie kasra, isomeke hivi: walinaakhudhil mau'idhata, na tuchukue mawaidha, anna alumra awamun, kwamba umri ni miaka, wa sanawatun, na miaka, awam na sanawat ni maana moja, wa ayamun, na masiku, wa saatun, na masaa. Umri ndivyo ulivyo. Walmu'minuna almuttaquna, na waumini wenye kumcha Mwenyezi Mungu, fi kulli zamanin wa hinin, katika kila zama na kila wakati, la yazdaduna bil awami, hawazidi kwa miaka, illa khairan wa birran wa taqwa, isipokuwa khairi na wema na uchamungu. Muislamu hatakiwi azidi ujinga kila miaka ikienda. Sio maendeleo yaliyopo hivi sasa ni kuzidi ujinga. Mtu akaendekeza kuzidi kununua simu nzuri tu, lakini hana elimu hata moja alionayo. Hii si maendeleo, ni ujinga itakuwa. Muislamu hatakiwi awe hivyo. Kila mwaka anatakiwa awe amezidi kitu na awe amezidi maarifa. Isiwe yeye kila mwaka ni bufuru tu, yani ni kichwa tu ambacho ndani yake hamuna kitu, kama boksi. Kichwa inatakiwa kitumiwe, inatakiwa akili itumiwe, maarifa yatumiwe, na kwa hivyo ndiyo itatanuka. Ama lau kwamba unaacha akili yako kwenye boksi tu, itafikia hatua itachakaa na hujaitumia. Akili yako unatakiwa uitumie kwa kutafuta mambo ya kheri, kama vile kujifunza elimu ya dini. Kila miaka ikienda, huwa unajizidishia kitu. Usizeeke na ujinga, zeeka ilhali una elimu. Wala tamurru bihim sinun, wala tamurru bihim sinuna, wala haipiti kwa wao miaka, illa wahum lilkhairati, isipokuwa ilhali wao kwenye kheri, wa ightinamin lisalihati, na kujichumia kwenye mema, yani kujichumia fursa kwa mema na kujichumia faida kwa mema, yani wao wanakuwemo kwenye hayo. Watarkin lima naha Allahu anhu musri'un, na kuacha ambacho amekikataza Mwenyezi Mungu ni wenye kuharakia, yani ni wenye kuharakia kuacha. Fa fil Qur'ani alazimi tadhkiratun lilmu'minina, basi muna ndani ya Qur'ani tukufu ukumbusho kwa waumini. Wa hiya qauluhu ta'ala, na ukumbusho huo ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na kimbilieni kwenye msamaha kutoka kwa Mola wenu kwa kutubia na kutenda kheri. Wa jannatin, na muikimbilie pepo ambayo arduha, upana wake, as-samawati wal ard, ni mbingu zote na ardhi, bali ni zaidi ya hivyo. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu, yani ukubwa wake ni zaidi ya mbingu na ardhi. Fa inna fi dhahabi amin, kwani hakika muna ndani ya kuenda mwaka wa hululi akhara, na kuingia mwingine, mauidhatan wa tadhkira, mawaidha na ukumbusho, bi anna hadhihi dunya, kwamba hii dunia la tabqa ala halin, haibakii juu ya hali fulani, haibakii kwa hali yoyote, wala tasfu li ahadin, wala haiwi safi kwa yeyote. Hii dunia sio kwamba inakuwa kwa mtu fulani ni safi inaenda kwa kheri, la. Kadhibatul amali, ni yenye uongo wa malengo. Kwenye dunia utapata malengo mbalimbali, mimi nataka niwe daktari, mimi nataka niwe hivi, lakini malengo yake ni ya uongo, yanakupeleka kubaya. Ni vipi? Ni lau kwamba itakuhadaa wewe kwa kukupa malengo yake, ukaepukana wewe na kile ambacho umeumbwa wewe ili ukifanye, yani ili uamrisho ukifanye, kumwabudia Mwenyezi Mungu na kujifunza dini yako ili umwabudie kama inavyotakiwa. Kwa hiyo wewe ukiepukana na hii asili ukafuata malengo ya kidunia, Wewe umedanganywa na dunia. Almar'u minha ala khatarin, mtu katika hiyo dunia yupo juu ya hatari. Jadiduha yabla, kipya cha hiyo dunia kinachakaa. Wa ayyamuha ma'dudatun, na masiku yake ni yenye kuhesabika. Wal ajalu fiha maktubatun, na muda wa kuishi ndani ya dunia ni wenye kuandikwa. Hiya bimathabati dhillin zailin, hiyo dunia ipo kwenye nafasi ya kivuli chenye kutoweka. Au ka ahlami naimi, au ni kama vile ndoto za mwenye kulala, zinatoweka zinaisha, ijapo kwa mtu atazipenda. Fahdhari lghaflata fiha, basi tahadhari kujisahau, kughafilika ndani ya hiyo dunia. Qala Allahu ta'ala, wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas samaa كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Wadrib lahum mathala alhayati dunya, basi wapigie wao mfano wa maisha ya dunia. Kama in anzalnahu minas samaa, ni kama vile maji ambayo tumeyateremsha kutoka mawinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardi, yakachanganyika na maji mimea ya ardhini, yani maji ikawa ni sababu ya ukuaji wa hii mimea. Fa asbaha hashiman, kisha ikawa mimea hiyo ni mikavu. Yani pamoja na kwamba ilipatwa na maji hii mimea ikakuwa vizuri, lakini baadaye hii mimea, hii miti midogo midogo inakuwa ni mikavu. Tadhruhu arriyahu, ambayo inachukuliwa huku na huku na upepo. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na alivyo Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mwenye kuweza. Makusudio ni kuzungumziwa mimea, yani miti midogo midogo ambayo pamoja na kwamba inaota na kustawi vizuri, baada ya kupatwa na maji inafikia hatua baada ya kukauka ikakanyagwa kanyagwa kwa mfano na wanyama, huwa hii miti inachukuliwa na upepo upepo, kwa sababu tayari ishafikia hatua hiyo ya kukauka. Hii miti kama kwa mfano wa miti hiyo ni kama kwa mfano mpunga na mfano wa hivyo, wadudu wakakanyaga kanyaga kwa mfano sehemu kama hizo, wakakanyaga kanyaga, hichi kikachukuliwa na upepo, vikatawanyika tawanyika mpaka ikafikia ile sehemu kuwa ni safi, vile vitu tayari vimeshaondoka. Dunia nayo inatoweka, ijapokuwa mazingira yake ni kana kwamba haitoweki kutokana na inavyohadaa. Tuba liman lam tashghalhu hadhihi dunya, pongezi kwa ambaye haijamshughulisha hii dunia, anil istidadi lidari albaqiya, akaepukana na kujiandaa kwa ajili ya nyumba yenye kubakia. Pongezi kwake yeye. Wa hanian liman lam yaghtarra, na ni pongezi kwa ambaye hajahadalika bibariqi hadhihi dunya, kwa vyenye kung'ara vya hii dunia, yani ming'aong'ao, mwangaza wa hii dunia, wazinatiha, na mapambo yake, wazakharifiha, na mapambo yake pia, michoro, yani zakharif ni mapambo, ni mfano wa neno zina. Anil istidadi liyaumi rahili wal akhirah, kumwepusha na kujiandaa kwa ajili ya siku ya kuondoka na akhira. Yani dunia haijawa sababu ya kumwepusha na kujiandaa kwa ajili ya ile siku ya mauti, na haijawa sababu dunia ya kumhadaa akaepukana na kujiandaa kwa ajili ya akhira yake. Pongezi, pongezi mno mtu kama huyu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi kuwa ni mfano wao. Kitabu kimeishia hapo, lakini tuongezee maneno haya ambayo nitayamaliza kwamba ndio tunamaliza kitabu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Haya maneno haya kumsalia Mtume na kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalie ndiyo mwisho wa kitabu. Hadha ma a'lam, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam wa ahkam. Kwa ambaye amehudhuria darsa mwanzo mpaka mwisho hajasinzia, Na au amesikia darsa ijapokuwa siku za mbele au miaka ya mbele au hata baada ya kufa kwangu, nimempa ijaza kwa kitabu hichi kwa sharti ya kudhibiti mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wa kitabu, pamoja na kurekebisha na kudhibiti taaliki ambazo nimezitoa na tanbihi ambazo nimezitoa. Nimempa ijaza kwa sharti ya ijaza mbele ya wanawazuoni wa hadithi na athar, na kwa sharti ya kushikamana na aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa, Ashaira na Maturidia. Na biidhnillahi taala nitaelezea siku za mbele ni nani Ashaira na ni nani Maturidia. Tutasoma risala ndogo kuhusiana na hilo kwa ushahidi wa aya na hadithi kwamba Ashaira na Maturidia ndiyo Ahlu Sunna wal Jamaa, na ambao wanazungumza vibaya kuhusiana na Ashaira na Maturidia ni watu waongo kwa dalili za aya na hadithi biidhnillahi taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
سنرحل يوما بدون رفيق، فرادى سنمضي بذاك الطريق، فمنا سعيد هني رضي، ومنا على ما ذهبوا شفيق. تفوت على الكل هذه الحياة، وكل أخي يتمنى النجاة، فبعض تقيده الحسرات، وبعض من القيد حر طليق. سنرحل يوما بدون رفيق، فرادى سنمضي بذاك الطريق، فمنا سعيد هني رضي، ومنا على ما دهاه شفيق. سنرحل مهما يزيد النحيب، ويبكي الحبيب فراق الحبيب، ببحر خضم رحيل قريب. أغثني إلهي فإني غريب. سنرحل يوما بدون رفيق، فرادى سنمضي بذاك الطريق، فمنا سعيد هني رضي، ومنا على ما دهاه شفيق. يا را را را